Habari, mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 majira ya saa 1:30 za jioni huko katika nyumba ya walimu kwenye shule ya sekondari ya Mtanila katika kijiji cha Igangwe kata ya Mtanila tarafa ya Kipondewe iliyoko wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Mwalimu wa shule ya sekondari Mtanila anayefahamika kwa jina la Magwira Mkuta, huyo alifariki dunia baada ya kunywa kimiminika kinachodhaniwa kuwa ni sumu. Na chanzo cha tukio hili mpaka kufikia mauti ni kwamba huyu mwalimu alipatwa na msongo wa mawazo, na inavyodaiwa ni kwamba kabla ya ujio wa mbio za Mwenge kufika katika eneo hilo la shule hiyo ya Mtanila, marehemu alikabidhiwa fedha na ofisi ya TAKUKURU kwa ajili ya maandalizi ya kibao cha klabu ya TAKUKURU Rafiki Shuleni kwenye shule hiyo. Kwa hiyo baada ya kukabidhiwa fedha hizo, huyu mwalimu yeye aliweza kuzitumia hizo fedha, hakuweza kutekeleza majukumu yale ambayo alikuwa amepangiwa. Lakini pamoja na kutumia fedha hizo, hakuweza hata kutengeneza hata hicho kibao hadi Mwenge wa Uhuru ulipofika kukagua miradi na kuangalia klabu za wapinga rushwa katika shule hiyo na kubaini kwamba klabu hiyo haikuwa imetekeleza yale ambayo yalikuwa yanahitajika. Hivyo baada ya hapo mwalimu huyu haijulikani sasa alikunywa kimiminika gani ambacho baada ya hapo kwenye nyumba alikuwa anaishi, wale watu walikuwa wanaishi nao vijana wale walianza kusikia huyu mwalimu akiwa anakoroma kwenye chumba chake, na baada ya kuwaambia walimu wengine kufika pale kumchukua na kumpeleka kwenye hospitali ya wilaya Chunya, tayari baada ya kufika pale na kufanya uchunguzi ilionekana kwamba tayari amekwisha fariki kutokana na hicho kimiminika alichokuwa amekunywa. Kwa hiyo tutoe radhi tu kwamba watu wasichukue maamuzi magumu kama haya, na hii nayo inaonekana kwamba huu msongo wa mawazo imekuwa ni tatizo katika jamii. Kwa hiyo alitakiwa apate ushauri ni nini afanye kuliko kuchukua maamuzi magumu kama haya, kwa sababu alikuwa bado ana nafasi ya kuweza kupata ushauri, na kama ni kibao angeweza kutengeneza na kikawepo, lakini kwa sababu amechukua maamuzi haya, nitoe rai tu kwa wengine ambao wana mawazo kama haya waache kujichukulia sheria hizi ambazo sasa wanabakiza familia inateseka bila sababu yoyote.
Tunatarajia kuwa na kikao au mafunzo maalum ya afya ya akili. Tumeona kuna changamoto kubwa. Bila kuwa na elimu ya afya ya akili tutajikuta watu wengi wanajinyonga. Afya ya akili ni swala la msingi. Wanaita pengine kuna changamoto mbalimbali, kuna masuala ya emotional intelligence, lazima tupeane elimu kama hiyo, lakini pia na masuala ya afya ya akili ili watu wasijinyonge, watu wasichukue sheria mkononi, watu wa relax waweze kuishi kama Watanzania wengine. Tumeona hapa mtu amejinyonga kule. Lakini sio hivyo tu, kuna mwanafunzi juzi waloleza naye amejinyonga pale Mbozi. Ametoka hapo shuleni, ameondoka, ameomba ruhusa, ameenda kwanza matibabu, amerudi. Ameripoti kama tarehe 23 mwezi Oktoba hivi, mwezi Agosti wa 8. Ameripoti shuleni form 5. Kaingia shule anaumwaumwa. Wakampeleka hospitali akapima, hana maradhi yoyote. Kumbe changamoto alikuwa na mambo mengine ya kibinadamu ambayo atampelekea kumuondoa shuleni. Nadhani mmenielewa. Sasa baada ya hapo akasema bana, mimi naomba niende nyumbani. Amekwenda nyumbani kwake, akamwambia sasa leo utaenda na kaka yako ukapate vipimo vyote. Akamtoroka akaenda akajipiga kamba.